Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Akizungumza wakati wa hafla ya utiaji saini na mkandarasi mshauri wa mradi huo mkoani Kigoma, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Apolinari Kamuhabura amesema mradi huo unagharimu takriban bilioni 38.
Uanzishwaji wa kampasi ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili hapa mkoani Kigoma ni maamuzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mikoa ya Tanzania wanapata fursa za elimu ya juu, lakini kikubwa kwa sababu sisi ni chuo cha afya, vile vile sasa inaenda katika kuboresha upande wa afya kwa wananchi, lakini kama chuo kikuu jukumu letu kubwa vile vile ni kufanya tafiti. Serikali ilishatoa fedha kwa ajili ya mradi huu, lakini kwa habari njema ni kwamba vile vile Wizara ya Afya wanaanzisha hospitali ya kanda, na ukienda kwenye eneo tulikabidhiwa tumepakana nao pale, na taarifa nilipata leo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwamba na wenyewe wako kwenye hatua kama za kwetu za kudesign haya majengo ya hospitali.
Mkandarasi mshauri mhandisi Oswald Modu kutoka kampuni ya OGM Consultant ameahidi kuhakikisha mradi unatekelezwa ndani ya muda na kwa ubora. Wakati mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amesema mradi ni faida katika sekta ya elimu, afya na utasaidia kukuza uchumi wa mkoa.
Tuko tayari kuanza kazi mara moja, na nadhani kwa matamko ya leo wadau wengine wote ambao wa mradi watatoa ushirikiano kwetu na hata kwa mkandarasi atakayekuja kufanya hiyo kazi. Tutafanya huu mradi kwa viwango stahiki na kwa muda uliopangwa, na tutajitahidi sana vile vile tuwe within the budget, tuwe na budget ili kuweza kupata wanaita wazungu value for money.
Uwepo wa chuo kikuu hiki utachochea ujenzi wa hospitali kubwa kwa ajili ya kufundishia na hivyo kutuletea imani kwa maana ya kwamba kuimarisha utoaji wa huduma za kibingwa. Chuo hiki pia kitahudumia wanafunzi sio tu kutoka hapa Kigoma, watatoka kwingineko katika kanda zote za mkoa wetu ambazo tunazungukwa, lakini katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tuna uhakika wanafunzi kutoka kwa majirani zetu wa Burundi na Kongo watanufaika na uwepo wa chuo hiki.